Diwani wa kata ya Suruti, jimbo la Namtumbo mkoani Ruvuma, Halfan Kigwenembe ametoa msaada wa cherehani 7, madaftari 15,000 pamoja na gari aina ya Nissan kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa kata hiyo wenye matatizo mbalimbali, ambapo thamani ya vifaa hivyo ni zaidi ya shilingi milioni 12. Pamoja na kukabidhi misaada hiyo, Kigwenembe amefuta baraza la ardhi na baraza la ujenzi la kata kutokana na kutoridhishwa na utendaji wake wa kazi. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka Namtumbo inafafanua zaidi.
Hili linaitwa la nini? La hesabu.
Diwani wa kata Suruti wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma Halfan Kigwenembe akiwa na kiu ya kushirikiana na wananchi wake kuharakisha maendeleo yao, anawahakikishia kuwa chaguo lao lilikuwa sahihi na hatawaangusha katika utekelezaji wa majukumu yake.
Nilikuwa nawaambieni kwenye vikao vyangu vya mikutano ya kampeni, nikopesheni imani niwalipeni
maendeleo. Hii inajidhihirisha kwa kutekeleza moja ya ahadi ambazo aliahidi katika kipindi cha kampeni za kuwania nafasi ya udiwani katika kata hiyo. Kigwenembe anamkabidhi afisa mtendaji wa kata ya Suruti katika mkutano wa hadhara cherehani 7 kwa ajili ya kushonea sare za wanafunzi katika shule 7 za msingi.
Kila shule moja, cherehani moja. Nataka upeleke kila shule kwa sababu kuu mbili. Moja, nina malengo ya kupeleka uniform hawa watoto wangu wanaoanza la kwanza, wakianza uniform wakute shuleni. Na ninaomba uzifuatilie kwa sababu hii sio hela ya jimbo, sio hela ya kata, wala sio hela ya halmashauri. Inawezekana ni hela yangu inatoka mfukoni au marafiki zangu, lakini nilikuwa na uwezo wa kuambia marafiki hao wakanipa hela nile.
Mbali na kukabidhi cherehani 7, pia amekabidhi daftari 15,000 kwa ajili ya watoto 700 wanaoanza darasa la kwanza mwaka huu.
Kwa daftari hizi nimepiga hesabu, mwakani sinunui daftari. Kila mwaka huu wanapata watoto wangu daftari 9 na mwakani watapewa daftari 9.
Hata hivyo, diwani huyo katika jambo ambalo wengi hawakutarajia, anawakabidhi wananchi sanda lenye urefu wa mita 600 kwa ajili ya kuzika pamoja na kutoa gari lake binafsi kwa ajili ya matumizi ya wananchi wake pale watakapokumbwa na matatizo.
Baada ya kuona wanatabu na gari na matatizo yanawakuta, mimi hiki kitu nimekipaki tu kimekaa nyumbani, nikaamua nikitoe kije kiwasaidie pale wanapokuwa na.
Nao baadhi ya wananchi hawakuweza kuficha hisia zao kutokana na diwani wao kuonyesha kuwajali.
Nasema hii kasi ipo sambamba kabisa na Mheshimiwa Magufuli, na ndiyo inayotakiwa kwa hapa Tanzania. Hapa ni kazi tu na kazi inaonekana, na sisi tutaendelea kumwombea kama tunavyomwombea Magufuli.
Kazi yake na utendaji kazi inatupa imani sana, kwa sababu matekelezo tunaona au tunaiona kazi yake inaenda vizuri, kwa sababu yuko sambamba na wananchi.
Diwani wetu ni safi kabisa. Kwa hivyo mwenendo haya akiendelea, kweli sisi tutainuka, tutakuwa na hali bora.
Jumla ya misaada aliyotoa katika kata yake inagharimu zaidi ya shilingi milioni 12. Nikiripoti kutoka wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.